Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mtandao ya kijamii. E bwana, tupo na Juma Lokole pamoja na madada Kajala Masanja. Juma Lokole pamoja na dada yake, kwa sababu anasema kwamba huwa ni dada yake. Lakini vile vile dada yake huyo ni mama mkwe wake na Rayvanny. Rayvanny huyo huyo ni rafiki yake na Juma Lokole. Sasa hapo unajikuta ni mchanganyikeni kikweli, unapoteana, sababu tunapotezana. Sasa Juma Lokole amekuja kuposti picha hapa za mwanadada Kajala ambazo aliweza kuposti kwenye page yake ya Instagram, na baada ya kuposti kama kawaida ya walimwengu kumtukana huwa kuishi. Jiheshimu, badilika, umeshakuwa mtu mzima sasa hivi, acha maisha ya zamani, jitoe huko kabisa. Unajua kila mtu anakuwa anaongea ya kwake, anasema tunapangiana maisha, kwa sababu Kajala hajawahi kuja kwa wewe mtu ambaye unakuwa unamuongea vibaya akakwambia naomba nisaidie shilingi 2000 ya kula. Kajala hajawahi kutoka hapo alipo akamfuata hata ndugu yako akamwambia jamani, mimi na shida hapa kulala. Unajua zile, lakini unapokuja kufanya kitu labda amepost kwenye page yake ya Instagram, wewe mwenyewe ndio umemfollow, kwa sababu kama mtu mpendi unaambiwa ni bora ukaacha kumfuatilia, bora ukaacha tu kutaka kujua taarifa zake kwa sababu umpendi. Sasa unamfuatilia mtu ambaye umpendi na kwa sio poa, alafu mwisho wa siku unaishia kumtukana. Unajua sometimes unajikuta unapata dhambi za bure. Hata kama unamuelimisha mtu, tafuta namna basi ya kumwambia kwamba aisee, hapo unakosea. Tumia hata DM ndefu au comment neno. Unajua hawa mastaa huwa wanasoma comment zote za watu, zote kabisa, zote yani unakuta anapitia anaangalia mwanzo mpaka mwisho, nani kasema nini, huyu kasema nini, huyu katukana nini, unajua zile. Ukiandika kitu ambacho ni point, ushauri mzuri, atausikiliza. Badala ya kumtukana wewe mpumbavu, mdangaji mkubwa, utakufa vibaya, unajua zile inakuwa kitu fulani ambacho mtu anajisikia vibaya mpaka anakuwa anajutia ustaa wake. Kama ni vibaya, unakaa tu unamwambia kwamba jamani, Kajala, unachokifanya sio kizuri. Kwa nini usifanye hiki na hiki na hiki? Jiheshimu, wewe kumbuka sasa hivi una mkwe. Haya maisha yanabadilika kulingana na tamaduni zetu za Kiafrika. Unapokuwa na mkwe inabidi umuheshimu. Badilika na maisha yako, usiwe na maisha yale yale ya zamani, lakini sio kwenda kumtukana kama watu wanavyofanya. Sasa Juma Lokole akampost tu Kajala akiwa kwenye nguo yake safi kapendeza, picha ambazo kapost kwenye page yake ya Instagram, na kuja kuandika ujumbe hapa akamwambia kwamba huyu ndo mama P wangu, huyu ndo mama P wangu, nakupenda sana. Juma Lokole by the way mpaka sasa yuko Dubai, anakula bata kule Dubai, anaenjoy, anakula maisha kama kawaida. Akaja kusema kwamba wewe, huyu ndo mama P wangu, mama Paula wangu, huyu ndo mama Paula wangu kabisa. Baada ya kusema hivyo, naona maoni ya watu yakaja kuwa mengi sana hapa kwenye page ya Juma Lokole. Watu wakamshadadia, wakaanza kuongea, wanaongea yao, huyu anasema hivi, anasema lile. So unajua watu wanaambia kwamba binadamu wamepewa midomo, acha waongee. Umepewa midomo, so wana haki ya kuongea. Umepewa midomo, umepewa kinywa, kwa hiyo ni haki yako kuongea na kutukana unavyojisikia, lakini unavyotukana mtu usijisahau ukapitiliza, ukavuka mipaka, mwisho wa siku ukaenda kukufuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya matusi yako, kutukana kwako kule. Sasa baada ya Juma Lokole kusema vile, akasema kwamba mama P wako mwenye shape yake mjini sio kigodoro wala takei. Huyu mwanamke ana shape yake OG, tofauti na kina Hamisa Mobetto wa mabinti wadogo lakini wanavaa vigodoro. Huyu anaitwa Faraja Boss. Huyu anasema kwamba kweli kabisa shape lake lenyewe baya. Kina Uwoya wasemeje sasa jamani, usinichambe lakini please. Anasema kwamba sawa ana shape lakini shape yenyewe ni mbaya sana. Sasa kama ana shape je kina Uwoya wasemeje? Ila usinichambe please. Anasema kwamba Uwoya unadanganywa na Insta, Uwoya hana shape hata kidogo. Anasema kwamba we kweli hana shape Uwoya? Akamwambia kwamba huamini, hana shape kabisa. Anasema kwamba Faraja akasema kwamba kwa hiyo Uwoya naye kigodoro kama dada Mobetto au mimi sitaki nijue sasa na wala sitaki kuamini kama ni kweli. Huyo akamwambia kwamba shauri yako, hayo ni maedit tu ya Instagram. Mtu ana edit hapo na post naona naamini kwamba ana shape. Nyo utakalia hayo hayo. Anasema kwamba Kajala na Uwoya, Kajala ana shape inaeleweka. Kajala yuko vizuri, shape yake OG kabisa na wala hatumii magodoro kama hao wengine. Anasema kwamba mdangaji mzee mwenzangu kanoga sana. Eti mdangaji mzee mwenzangu kanoga sana. Anasema zero post and you are here calling people names, shame on you. Anasema kwamba zero post and you are here calling people names, shame on you, kwamba una hujapost kitu chochote kwenye peji yako lakini upo kwenye peji za watu kutukana watu, aibu juu yako we, mpuzi mkubwa sana, mpuzi tena mpuzi sana.
Sema huyo jamaa kwenye t-shirt ataenda kuchukulia RB, umempindisha mdomo. Kwamba huyo jamaa kwenye t-shirt alovaa Kajala ataenda kuchukulia RB kwa sababu umempindisha mdomo. Sasa kwamba hii Paula hii p mwaka huu itakoma sana. Hii p itakoma sana ise. Sasa kwamba dada K, dada Kajala, uko vizuri sana mama, na Mungu akubariki uzuri na upole pia. Of course kwenye upande wa upole mimi huwa namkubali sana mdada, ni mstaarabu, yuko vizuri sana. Kajala hana makuu na mtu, hana maneno na mtu, mtamuongea mtamsema yote, lakini kufikia point mpaka amepanic anakujibu, basi ujue umemkwaza sehemu kubwa sana. Ni mdada fulani ambaye yupo roki, ni mdada fulani ambaye yupo chini kabisa na wala hataki kujikweza kivyo, japokuwa mnamtukana sana. Sasa kwa mshamba tu huyo. Sasa kama ni mzuri lakini nikajua mama pwagu wako kumbe ni P. Nikajua mama pwagu wako kumbe ni mama P. Kajala Masanja, Kajala Frida, alikuwa mali ya Harmonize Jeshi. Sasa kwamba huyo Tupac wa kwenye picha ya kwanza kakumbwa na nini jamani tena? Da, edit zinazidi mpaka kwenye matisheti ya watu. Picha iliyopo kwenye tisheti imebadilika kwa sababu ya edit. Nyie mmezidi sana, ndio maana mimi huwa siwaamini mastaa. Sasa kwenye shati kama namuona majani P-Funk au niache kwanza bangi zangu niweze kutofautisha waliopo kwenye tisheti na majani. Wanasema kwamba Kajala ni mrembo, Kajala yuko vizuri sana, kabarikiwa mno. Wanasema kwamba t-shirt still available, karibuni sana na nyie. Sasa kumbe account ya Lokole iko wapi jamani? Maana hii naona kama vile haina utamu kama zamani. Juma Lokole account yake ilichukuliwa mpaka sasa hivi yuko anaishughulikia. Kwa account yake ni hii anayotumia kwa sasa. Kwa wale wote ambao ni mashabiki kindakindaki wa Juma Lokole wanapatikana hapa. Wanasema kwamba pisi ya kwenda wapi? Mali ya Harmonize hiyo, ana matege kumbe mwanamke. Da, aisee napenda mwanamke mwenye matege. Huyu sasa mshampata mcheki na yupo single. Kwa ni wewe tu juhudi zako na nguvu zako kama unaweza. Basi kwa Mama P ni moja tu. Mama P ni moja tu, Mama Pasco ambaye ni Wolper, lakini huyo anaitwa Mama Paula. Lakini kifupi ni yeye anaitwa Mama P jamani, acheni hata Paula hata P mwingine yule anaitwa Pasco. Basi kwamba ehe, picha kwenye t-shirt imepinda vizuri sana kama edit. Nasema kwamba da, kwa kweli yani wana edit mpaka wanajisahau mpaka wamempindisha mtu aliye kwenye t-shirt. Jamani, punguzeni edit, zimezidi jamani, mnakera, mnaboa, mnakera sana. Huyo anasema kwamba kwa nini ana kopi lakini amekosa nguo zingine? Jamani, acheni basi. Hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui una maoni gani, ndio pisha comment yako sisi nayo, lakini kama ndio mara ya kwanza usisahau kusubscribe ili kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily.